Mwanaume wa huko nchini Uholanzi anayedaiwa kuzalisha watoto zaidi ya 550 duniani kupitia kuchangia mbegu zake za uzazi ameamriwa kuacha mara moja kufanya hivyo. Kwa mujibu wa BBC News, mtu huyo aitwaye Jonathan mwenye miaka 41 anaweza kupigwa faini ya euro 100,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 258 kama akichangia tena. Alipigwa marufuku kuchangia mbegu kwenye kliniki maalum za uzalishaji huko Uholanzi mwaka 2017 baada ya kubainika kwamba amezalisha watoto zaidi ya 100. Lakini badala ya kuacha, alianza kuchangia mbegu hizo nchi za nje kupitia mtandaoni. Mahakama ya huko The Hague ilimwambia awape orodha ya kliniki zote ambazo amezitumia na ikaziambia kliniki hizo ziteketeze mbegu zake. Jamaa huyu alisemekana kuwalaghai mamia ya wanawake. Sheria za Uholanzi zinazuia mchangiaji asizalishe zaidi ya watoto 25 kwenye familia 12. Wameweka kikomo hicho ili kupunguza nafasi ya watoto bila kujua kuanzisha mahusiano na kupata watoto pamoja. Alipelekwa mahakamani na taasisi inayolinda haki za watoto waliopatikana kwa mfumo huo na pia na mmoja wa mama ambao alizaa mtoto kupitia mbegu zake. Zaidi ya watoto 100 waliozaliwa na mtu huyo walizaliwa kwenye kliniki za Uholanzi na wengine katika sehemu binafsi, lakini pia alichangia mbegu hizo ambazo zilisambazwa katika nchi mbalimbali. Mtu huyo anadaiwa kuwadanganya wanawake waliotaka kuwa wazazi kuhusiana na namba halisi ya watoto ambao tayari amekwisha zalisha.